Akwenda CCM, Lowassa alikuwa CCM, tukamfanya kuwa rais. Itakuwa ni vigumu, itakuwa rahisi sana kumsamehe Dr. Slaa kuwa mwanachama wetu. Na mimi nitamshauri Lissu, akishinda chama amteue Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, tumsamehe kila kitu, tuanze upya.
Ni miongoni mwa chaguzi ambazo zimekuwa na mvuto zaidi Afrika Mashariki, huku shauku ya watu wengi ni kutaka kufahamu ni nani atakiongoza chama na chama kitakuwa katika mikono salama. Wapo wanaomuunga mkono Tundu Lissu na wapo wanaotamani kuona mwenyekiti aliyetumikia nafasi hiyo kwa takriban miaka 21, Mheshimiwa Freeman Mbowe, akiendelea kukiongoza chama hicho. Hoja nyingi zimeibuka na zimeibuliwa wakati ambao wapambe wakiendelea kuwanadi viongozi wao. Zipo tuhuma ambazo wamekuwa wakituhumiana kuelekea hiyo tarehe 21 Januari mwaka 2025, siku ambayo kutafanyika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa CHADEMA Taifa upande wa Tanzania Bara. Naomba tujikumbushe kidogo. Hivi mnakumbuka yale aliyoyasema Godbless Lema kuhusu Dr. Slaa ambaye kuna kipindi alichukuliwa kama msaliti wa CHADEMA?
Kama tuliweza kumchukua Lowassa kutoka CCM tukamfanya kuwa presidential candidate, tunashindwa kufika kwenye compromise table na Dr. Slaa. Kwani hatukumuuzi? Alikuwa na ndoto zake za kuwa rais. Je, ikachanjia hewani? Kwa hiyo unaweza ukachukua emotion zake zilikuwa ile. Ni kweli amekiandika chama vibaya, ni sawa, ndio hayo atakayeomba msamaha. Lakini je, sasa hivi anafanya kazi ya maana? Sasa leo yuko jela nafikiri, yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Nafikiri ataachiwa labda baada ya uchaguzi huu wa CHADEMA, ataachiwa uchaguzi wa CHADEMA ukisha. Maybe naomba Mungu aachiwe mapema kwa sababu anaweza akasaidia baadhi ya kura kuja kwa Lissu. Kabisa na kuhakikisheni, anaweza akaachiwa baada ya uchaguzi wa CHADEMA, ataambiwa jidhamini mwenyewe. Lakini amini leo anaumia, lakini unamuona anatetea vitu vingi sana kuhusu human rights.
Alichokizungumza Godbless Lema kilipokelewa tofauti na baadhi ya wanaharakati na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Baadhi waliibuka na kudai ya kuwa CCM imeingilia uchaguzi wa CHADEMA na wako na mgombea Tundu Lissu. Ni baada ya Lema kuitangazia dunia kuwa Tundu Lissu atamteua Dr. Slaa ambaye alishawahi kuwa msaliti wa CHADEMA kuwa mjumbe wa kamati kuu. Haikuishia hapo tu, wakaenda mbali zaidi kwa kudai ya kuwa endapo Tundu Lissu akishinda, kuna uwezekano wa mchungaji Msigwa kurejea CHADEMA. Kelele hizi zimemuibua katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla, ambaye aliibuka na kusema ya kuwa chama cha CCM hakijaingilia wala hakitakuja kuingilia mvutano wa kisiasa unaoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Kuna tofauti kubwa ukianza kulinganisha au jambo la kujifunza na wenzetu ni kwamba CCM kwa kweli tumejipanga, ni mkutano wa aina yake. Tuna viongozi kutoka, kuna mabalozi zaidi ya 30, kuna viongozi wa vyama rafiki kutoka nje ya nchi zaidi ya 10. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa ambao una wajumbe 1950, lakini na waalikwa wengine tutakuwa zaidi ya watu 3500. Kwa hiyo kwa kigezo cha kujifunza ni kwamba CCM kwa kweli haina la kujifunza katika aina ya mikutano. Kwa hiyo mkutano wetu ni wa aina yake. Lakini la pili ni wenzetu huko kwamba, na tunawatakia kila laheri, kwa maana ya tunasikia mengi, mengine yanasikitisha, na sisi tungeendelea kupenda kwamba kuwa na chama cha upinzani ambacho kinaweza kweli kutoa taswira ya upinzani, lakini yanayoendelea huko tunawatakia kila laheri, watoke salama. Kwa hiyo kuna mkutano ambao watu wanakutana wenye furaha wa kupokea taarifa, na kuna mkutano ambao kuna mnyukano mkubwa. Sasa sina cha kujifunza zaidi ya kusema najifunza mambo mengine ambayo sikuwahi kuyajua, ambayo naendelea kujifunza, na kwa kweli ninayoyasikia mimi nawatakia kila la heri.
Tungetaka mkutano wao uishe salama na wapate viongozi, lakini pia CCM inahitaji upinzani ulio wenye nguvu na tunategemea kwamba watatoka salama. Kwa hiyo ninachoweza kusema maombi yapo ya kuwaombea watoke salama katika mnyukano huu. CCM, la kwanza niseme, nitumie nafasi hii kama msemaji wa chama, haihusiki na jambo lolote, haihusiki na uchaguzi wa CHADEMA, haihusiki kwa namna yoyote. CCM tunayo majukumu mengi ya kufanya, na viongozi wote na watendaji, mawazo yetu na akili zetu na nguvu zetu zote tumezielekeza katika maandalizi ya mkutano huu maalum. Kwa hiyo hatuwezi kuhangaikia kujihusisha na siasa za chama kingine katika uchaguzi. Kwa tija ipi? Kwa faida ipi? Kwa hiyo mi niseme tu ni kwamba hayo ni maneno ambayo wanasemezana wao wenyewe, kambi zao hizo zinatupiana, zinachafuana. Kwa hiyo kama kuna rafu zozote, basi ndo mambo ambayo nimejifunza pia kwamba kuna hela chafu, kuna minyukano. Ni jambo ambalo najifunza ndani ya chama hicho ambako uchaguzi unaendelea. Kwa hiyo CCM isihusishwe na jambo lolote, tuna mambo mengi ya msingi ya kufanya na nguvu zetu kubwa tumezielekeza katika mkutano mkubwa na mkutano wa
Swali ni nani atakiongoza chama hicho kati ya Lissu au Mbowe? Na je, nini kitatokea endapo Lissu atapigwa chini? Ataendelea kuitumikia CHADEMA au atamfuata mchungaji Msigwa? Usiache kusubscribe Dream TV na kuacha maoni yako hapo chini. Asante kwa kuitazama Dream TV, na hadi wasaa mwingine tutakutana kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mambo mbalimbali ya kisiasa, uchambuzi wa kina wa masuala mbalimbali.